You guy, uko fiti you guy.
Yes, my G. Baba, nashukuru.
Mental health iko fiti you guy.
Ai, bado ninatafuta ka therapist kademu kazuri hivi tafadhali, kama kako kakwetu kafupi, kako na waist, kako na nyash.
Kakupapasa you guy. Eh. Ehe. Ako na bonge la nyash.
Baba, nitapona.
Hiyo si therapy, ni umalaya.
Ah. Hakuna haja niende therapist alafu napatana na mwanamke wa miaka 50 na imekauka sana, naangalia nini baba?
Eh. Oh, straight to the point you guy.
Ehe, ni nini is happening bana?
You guy, Mulamwah.
Amevaa nini?
Konki.
Amevaa nini?
Potassium permanganate.
Ehe.
Nurse. No.
Ehe.
Nurse is nursing some heartbreak you guy.
What is happening?
You guy, mama umetokana ati you guy. Ruth K you guy. Unaonaje you guy kwa historia Mulamwah?
Ruth K.
Ruth K jo.
Oh, K.
Mama ya Kalams.
Mazee, mimi ninaona hiyo ni kiki. I don't feel like kama kuna ukweli hapo. Because sijui, maybe I'm feeling like maybe Mulamwah mnasikia ni kama anasahaulika to some extent. So anataka kuja na kitu ambayo watu mtamuongelelea ndio tena arudi kwa game. For me, like kuna vile tu na feel amesahaulika.
Mulamwah.
Tangu atoke kwa radio, tangu atoke kwa radio na hizi vitu mingi, unajua hata niliona like siku hizi simuoni online sana wakifanya vitu na bibi yake, kutuonyesha magari, hiyo Mercedes yake, like hajakuwa active sana, kumaanisha there's something that is going on.
Eh.
But kuniambia kwamba lakini tu hiyo ya mambo na mapenzi tuweke kando kidogo. Hakuna vile watakuwa wameachana. Hiyo ni kiki tu.
Unaona ni kiki, si ndio?
Ni kiki tu. Ni ile tu anataka tu mumrudishe kwa game.
Lakini pia okay, pia mimi I think it was the same mind. Si ilikuwa tu recently alikuwa kwa Dr. Ofweneke you guy.
Exactly.
I think sasa hiyo script ilianzia huko.
Ilianzia huko exactly.
Atuweke tu anticipate alafu it happen. Juu alimuulizaga, I think Ofweneke alimuuliza nini? Wife yake akicheat unaweza msamea, akasema siwezi msamea.
Akasema hiyo ndio kitu, the last thing anaweza fanya.
Na wife naye kuna pale alisema hii raia ikicheat anaweza isamehea tu.
Ehe.
Umeona venye script ilichorwa? Alafu sasa hiyo wameachana.
Wameachana. Ndio tuongee.
Ndio tuongee.
Ndio warudi kwa game.
Mulamwah tunajua kuna show. By the way, Mulamwah kuna show 20th.
Exactly.
Kenya National Theatre.
Exactly.
Inaitwa Let Me Explain.
Sasa ndio yeye atakuja kuexplainia what is happening kwa sababu saa hii si mnaona saa hii sasa unajua vile wameweka hiyo kitu ya wameachana, kila mzee ako zile za ni ukweli. So wengi watanunua ticket waende kuona ni ukweli Mulamwah amekuja peke yake. Mtampata na Sarah K.
Lakini mi shida niko nayo manze. Kenya tuko very creative. Tuko tu creative kidogo. Unajua like wasanii wa Kenya ile clout wanakuaga nayo ni madem tu, mabibi tu.
We are. Ni kuachana na mabibi.
Hawananga kitu new kitu ya bana. Tuko creative bana. Hata enda hata turushe tu nudes. Turushe tu nudes tubonge bro.
To nudes baba. Ai, kwa nudes ni mbali. But I think kuna I think hata si mambo na sehemu nyeti, unaweza fanya tu, kuna clout zingine za maana.
Turushe sehemu nyeti bro.
Choko na, unaona kama nani, mimi napenda kutumia kiki za Obinna na Neriko vile walikuwa wanafanya.
Ehe. Eh.
Wanakosana, mnaona ndio wamekosana kabisa, alafu nashtukia kuna kitu. So unapata like mko tu eager tu kuona watu vile wanakosana. So ni afadhali mkosane kosania hapa ndani, tafuta kiki za maana, lakini mambo na mapenzi mapenzi mapenzi
Bana tena mmeleta mapenzi time mbaya.
bana.
Sasa nje kuna mambo mingi bro, vitu serious.
Alafu nataka kutuambia mmeachana.
Sasa imagine sasa tumekaa wanaume wawili sasa tunaongelea Ruth K bro. We are very useless bro.
Eh?
We are very useless creatures.
No, we are not useless. We are trying to enlighten people kwamba msifuatilie maneno ya hawa watu wawili. They just like ni vile wameshindwa vile watasukuma. Hawana influencers wa kuwasukumia hii project yao. So but siuende tu wakae na kina mkurugenzi wa waonyeshe vile wanafanyanga.
But Mulamwah ashabuild jina. Kuna need kufanya hizi cheap.
Bro, hata ukibuild jina, bro, I feel like ikikuja kwa nini mazee lazima ukwe tu na ka.
Okay, showbiz nayo pake ikuwe yes. Ule ni venye Kabugi alipush dini yake. Unaona venye kijana alipush hiyo shit.
Bro, lakini unaona akuleta mambo na mapenzi ndani. Like you can do something different apart from mapenzi.
You guy.
Sijui mbona wanaume wa Kenya wasanii wengi wa Kenya wanaonanga tu mapenzi tu. Akina YY.
Okay, shida lakini sasa tuassume kitu ni ukweli. Wale Mulamwah atakuwa unajua Mulamwah obvious Mulamwah alikuwa na kuna place ashachoma. Hii ya pili sasa pia kama ni ukweli amechoma tena unajua shida ni yeye.
Kama ni kweli bado sasa tutajua Mluya wetu ndio ako na shida.
These are two common characters.
Exactly.
These are two characters when the common one.
Wewe ndio common one.
So meaning you are the problem. Lakini mimi niko na shida moja bro.
Lakini
Kama Mulamwah guy ameachana na nani na ako kadem Ruth K. Mimi niko na stress moja bro.
hiyo haga man.
You guy dem ako na haga you guy.
Hiyo haga.
You guy bonge la rasa you guy.
Bro, naangalia hiyo haga.
You guy yani nikamsapere.
Mazee, bila angalia hiyo haga nashindwa.
You guy hata si haga ya mjaka.
Unajua mpaka nilikuwa nashindwa kwani ama Ruth K alienda akaongeza.
Zi bana.
Kwa sababu si kawaida.
Si buda. Tukubali
Ama ameenda kinyume na culture.
Hakuongeza bro.
Ameenda kinyume na culture.
You guy, kuna kahaga kingine, unajua kahaga kingine yani you guy, yani mulamwah you guy.
Size
Mulamwah.
Eh?
Alafu na akili yako bro. Tunasema hizi clout wanarusha ni mbaya. Ile kuachana si poa. Ungerusha hata tu nude song
Tuaruke. Turushie tu tukiwa tumesema wakati ananyonyesha. Vitu kaa hizo ama utembee na boxer kama Bahati.
You guy uko na some weird fetish you guy.
But kama wameachana, pole sana kwa mulamwah.
Sisi mapenzi ilitushinda. Sasa unajua wewe mkiachana ya hizi tusumbua. Sasa hivi tuko nje ni vitu serious.
Bwana.
But kama ameachana nako kadem bro.
Mzee.
Amenikosea bro.
Mzee, mimi
Mimi mnitafutie tu nini ya kadem ni simp you.
unataka kusimu?
Ni simp to you guy.
Utawezana.
You guy, bora kwa haga you guy kakwetu kwa nyumba nikikaangalia tu you guy ki.
Sasa shida yako unajua haga, naona haga kama hiyo inahitaji msee mwenye anaenda hata 3 hours.
Hey. Sasa ndio shida bro.
Sasa wewe na 1 minute yako and second. You'll be wasting someone's nyash.
Kata kitu mzee.
Achana nayo.